Haya, tukisonga mbele, mbunge wa Kibra Peter Ochieng Orero ametoa wito kwa Wakenya wamchangie katika kukuza talanta za vijana hapa nchini ili kuwawezesha watu kuwa watu wa kutegemewa katika jamii.
Alisema hayo wakati wa hafla ya kuchangisha pesa za kusaidia katika ujenzi wa uwanja wa shule ya msingi ya Olympic huko Kibra jijini Nairobi.
Mradi huo umeanzishwa na mwanahabari mashuhuri aliye pia msimamizi wa RIG East Africa, Cynthia Nyamai.
Nyamai alisema mradi huo utagharimu jumla ya shilingi milioni 66 na utasaidia sio tu kwa watoto 5,500 wa shule hiyo bali pia jamii nzima ya Kibra.
This is going to change the behavior pattern of many kids within Kibra community. It is going to ensure that we nurture, develop, and enhance talent within our community. And you know, talent now, sports is a big industry, and also it is a recreational facility. So many kids who do not have places for recreational facility will always go to the field, spend their time, and because it is enclosed between two schools, the primary and the secondary, we will ensure that we have lightning for those who do not have where to read. We will create a conducive environment for them to do their private studies.
We have over 50 local teams in Kibra, and they still use that same pitch. So we are building a multi-purpose pitch where the children and the community can play football and other sports at the same place. And also we are making sure that the place has lighting so that even in the evening and even into the late hours, the football teams can practice on that same pitch. We are hoping that we'll see more and more skills when it comes to sports and talent coming from Kibra.